Lakini ili watoto wetu wasome wasipate mimba na kuolewa, hata mtaani hapa unakuta kwamba shule zingine zipo mbali. Kwa mfano Kisarawe hapa hatuna public transport, daladala hapa sio nyingi. Kwa hiyo sehemu kubwa watoto wa kike kama anaenda shule maana yake ni kwamba ni bodaboda, baiskeli au kwa miguu. Sasa amepewa lift leo na bodaboda atapewa lift kesho, kesho na kesho kutwa anaweza kumwambia sasa hii pikipiki unajua naweka petroli humu ndani, anaanza kumpa masharti. Kwa mtoto kwa sababu ya ugumu na ameshazoea kuwahishwa shuleni, utakuta anakubaliana na mambo hayo. Matokeo yake ni mimba na shule unakuta inaishia hapo. Kwa hiyo lazima pia tukasema ni muhimu tukahimiza viongozi wetu na wadau wa elimu. Serikali imejitahidi kujenga hostel, yani mabweni, na hasa hostel za kike, ili watoto wa kike wasome wakiwa shuleni ili waweze kufaulu vizuri. Na utafiti unaonyesha kwamba watoto ambao wamekaa hostel matokeo yao yamekuwa mazuri zaidi kuliko watoto ambao wanakaa mtaani, kwa sababu muda mwingi wanapata muda wa kujisomea, wanafanya revision na wanasimamiwa na walimu kwa ukaribu, wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nitoe wito pia nimpongeze Mheshimiwa DC wa Kisarawe kwa harambee mliofanya kupata fedha na vifaa mbalimbali vya ujenzi kujenga shule ya sekondari ya mfano ili watoto wa kike waweze kusoma. Naomba nikuahidi kwamba kama sehemu ya serikali tutawaunga mkono na hasa hilo jambo ambalo tunafanya ili shule hiyo ikamilike, tuweze kuchukua baadhi ya watoto wa kike wasome katika eneo hilo. Kwa hiyo na viongozi wengine pia wanapaswa kufanya hivyo. Bahati nzuri leo kabla ya kuja hapa nimeshuhudia pia nikabidhiwa mifuko 200 ambayo imepewa na wadau wa ile GSM, wametoa mifuko 200, tutawapongeza sana kutoa ushirikiano ili mifuko iweze kufanya kazi. Kwa hiyo ningeomba pia wale wote ambao wana uwezo huo waweze kuchangia. Ni kweli kwamba ada serikali inalipa kwa niaba ya wananchi, lakini bado mahitaji ya elimu ni makubwa. Bado tunahitaji miundombinu, bado tunahitaji madarasa ya kutosha, matundu ya vyoo, mabweni, maabara za masomo ya sayansi ili watoto wetu waweze kusoma katika masomo ya sayansi, tuweze kwenda katika wakati wa viwanda, uchumi wa viwanda na uchumi wa kati. Ili uende kwenye uchumi wa viwanda lazima uwe na wasomi na hasa masomo ya sayansi. Kwa wale wote ambao wanaweza kuchangia, tuombe wafanye hivyo. Tunajua kuna upotoshaji ambao unafanywa kwamba serikali sasa inatoa kila kitu, elimu ni ya bure, kwa hiyo watu wasichangie. Sio kweli. Tulichofanya Mheshimiwa Rais ni kwamba umetolewa waraka namba 3 wa mwaka 2016 ambao unaonyesha namna ambavyo wadau wa elimu watachangia. Kulikuwa na kero, walimu wengi walikuwa wanafundisha tuition mashuleni na walipanga walimu ambao kazi yao ni kukusanya michango tu. Kwa hiyo wakaacha jukumu la kufundisha, wakafanya kazi ya kuchangisha pesa. Tukaondoa hiyo, tukasema kama kuna mchango katika shule ya msingi au sekondari, mwalimu mkuu na kamati yake ya shule na bodi ya shule wana mpango wa kuboresha mahitaji ya shule, hata kama itakuwa ni uzio au kuongeza madarasa, kuongeza matundu ya vyoo, kupata madawati ya kutosha, kujenga bweni, kujenga maabara. Yeye anachofanya ni kuongea na mkurugenzi kupitia mtaalamu wake wa elimu, afisa elimu msingi au sekondari, anaongea na mkuu wa wilaya, wanakutana wazazi, wanaweka mkakati wa kuchanga, kila mtu kwa uwezo wake. Kilichopigwa marufuku hapa ni kwamba haitakubalika na haitakuwepo mtoto ambaye mzazi wake hana uwezo wa kuchangia au mlezi wake, wewe unamfukuza shule kwa sababu hajachangia. Hilo jambo ni marufuku, lakini wale wenye uwezo wachange. Mimi na shule moja hapa ya sekondari ya Nyeburu haikuwa na maji. Nilipoenda pale shuleni nikawaambia wale wazazi kwamba tuna wanafunzi hapa zaidi ya 800. Wazazi hawa wana uwezo na vipato tofauti tofauti. Hivi mkitaka kuchimba kisima hapa cha milioni 20 inawezekana kweli? Wakasema inawezekana. Mtu mmoja tu akasema, Mheshimiwa Mbunge, tumekusikia, tumekuelewa, na yeye peke yake ametoa milioni 20, amechimba kisima. Leo unapozungumza kwenye shule ile kuna maji katika ile shule. Kwa ni mambo ambayo yanawezekana. Na ukweli ni kwamba lazima wazazi, wadau, serikali tushirikiane kuboresha miundombinu ya elimu. Tusirudi nyuma. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, michango ya serikali ni mikubwa, lakini sisi pia wazazi na wadau mbalimbali tufanye hivyo. Shule zetu zingine kama Minaki na hii nyingine ambayo imefanya vizuri hivi mwaka uliopita, najua Maneno Mango, ninaomba niwapongeze sana, waongelee, wapigeni makofi walimu pale na wanafunzi na mwalimu mkuu yupo. Hii shule ni shule mpya kwa maana ya high school. Lakini najua kuna shule kongwe mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Yalipotoka matokeo ya kidato cha sita, tulichungulia matokeo katika shule 100, shule pekee ambayo ilitutoa kimasomaso mkoa wa Pwani na Dar es Salaam ni shule sekondari Maneno Mango. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Shule zote kongwe kama Minaki zilipigwa, Pugu ilipigwa, Zanaki ilipigwa, Jangwani ilipigwa, Azania shule yangu ambayo imesoma form 1 mpaka form 6 ilipigwa na zingine nyingi, Tambazi ilipigwa, lakini nyie mlienda kwenye 100 bora. Tena ni mwana mama eh? Hongera sana wanawake oye. Hongera sana, shule imefanya vizuri, lakini tungetaka tuendelee kufanya vizuri zaidi ili wazazi waendelee kuamini serikali yao ya awamu ya tano, lakini pia wapunguze gharama za kusomesha shule za private, walete watoto hapa serikalini na tuweze kuchangia miundombinu yetu. Kwa hiyo sisi nakushukuru sana kwa hiyo kazi ambayo mnafanya. Lakini hapa nimepewa taarifa kwamba tangu Januari mpaka leo tayari tunazo mimba 40 za wanafunzi, 38 sekondari, wawili ni shule ya msingi. Kati ya hizo ni kesi 8 tu zimeenda mahakamani. Na hizi 8 zenyewe pia ushahidi wake ni mgogoro, kwa sababu inaingia kwenye mkondo ambao aliyempa mimba mtoto ameshawahi, kama huyu mzee ambaye amechukua 200,000 hapa anamalizana kimya kimya. Nyingine wanakaa ndugu wanamalizana mezani. Lengo la ile sheria ya kufunga watu miaka 30 ni kwamba wale watu wenye tabia mbaya, tabia chafu ya kuwatia mimba watoto wa watu wadogo, wakifungwa wa kutosha, watu wataogopa ili wasope watoto wa watu mimba, ili watoto wamalize shule zao na waje wasaidie taifa hili. Ndio lengo la ile sheria. Kwa wale ambao mnaenda kumaliza mambo kimya kimya, mnaenda kumaliza mambo kinyumbani, mnaikwaza sana serikali, lakini pia mnashawishi watu wengine waendelee kuwapa watoto wa watu mimba. Sisi tungeomba tupeane ushirikiano. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hao watu waliopewa majina isiishie tu kwenye message. Hao watu wanatakiwa washughulikiwe. Kwa hao watu ambao ni mimba 40 zimeenda 8 mahakamani, ninaomba baada ya wiki 2 utoe taarifa hii kesi zingine 32 ziko wapi? Hao waliopa watoto mimba wameenda wapi? Kuna watoto wa sekondari hapa na watoto wa shule ya msingi. Huu ni mwaka utu. Ina maana inawezekana hii spidi ikiendelea utakuwa na wengi wa kutosha ambao wamepewa nini? Wamepewa mimba. Lazima tusimame tupambane ili watoto waweze kupata muda wa kuweza kusoma na tusipoteze gharama za serikali. Serikali inatenga fedha inapeleka pale, alafu mtoto anapata mimba katika umri mdogo, alafu wao ndio wanajifungua wanakufa, wanaleta watoto ombaomba mtaani, mama mwenyewe maskini, umri mdogo, aliyetia mimba amekimbia, mtoto anazaliwa hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo maskini unazidi ile chain ya umaskini unaongezeka katika familia hizo. Tungeomba tuweze kusaidiana. Na kwa kuwa watoto wapo katika hatari za mimba utotoni zisizotarajia, nchi yetu imeridhia mikataba ya kimataifa ya haki ya watoto kwa kupitisha sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kwa lengo la kulinda na kuimarisha usalama wa mtoto. Katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa watoto unakuwepo na unaimarika, serikali kupitia wizara mbalimbali imekuwa ikishiriki katika masuala ya watoto, hasa walio katika mazingira ya shule, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo shirika la UNESCO ambayo hii leo mmeweza kutufungulia kampeni hii ya kitaifa ya kupinga mimba za utotoni na zisizotarajiwa. Tunapongeza sana UNESCO kutuunganisha katika jambo hili kubwa. Katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto, idara ya ustawi wa jamii imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo yakiwemo mashirika ya kimataifa katika kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanyika ikiwemo uanzishaji wa timu za ulinzi na usalama wa mtoto katika mamlaka ya serikali za mitaa. Na hili niseme, tumeshamaliza uchaguzi wa serikali za mitaa. Kazi mojawapo ya wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vijiji ni ulinzi na usalama. Lakini vile vile hao viongozi kwenye kamati za shule huwa ni wajumbe waalikwa kwenye vikao vile. Kazi yake ni kwamba kama kuna utoro, kama kuna mtoto amepewa mimba, kuna mtoto amelawitiwa, alafu kesi inafichwa fichwa, mwenyekiti wa mtaa anapewa taarifa kwenye vikao, anaweza akasaidia kutoa msako kuwatafuta wahusika. Lakini mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa kijiji amepewa mamlaka ya kisheria ya kuweza kumpigia simu OCD moja kwa moja bila kupitia kwa DC, kama mtu wa ulinzi na usalama, kuomba ulinzi na usalama au kuchukua hatua za kiusalama ili kuweza kudhibiti hali ile. Hata wanafunzi wanakuwa na vichaka vya kujificha, wengine wanaanza kuvuta bangi na kwenda kwenye majengo ya madisko. Hao viongozi wanasaidia pia kuweza kusimamia jambo hilo. Kwa hiyo ningeelekeza pia wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji nchi nzima washirikiane na walimu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wazazi ili kuhakikisha kwamba kama ikitokea jambo lolote, mtoto anatoroshwa shuleni anaenda kuozwa, alafu kesi inamalizwa kimya kimya, waweze kuingilia Kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Lakini vile vile katika operation za utoro waweze kusaidia kushirikiana hivyo, na vivyo hivyo itafanyika pia kwa jeshi la polisi ili tuweze kuimarisha kazi yetu. Lakini ningeomba pia wenye viti wa vijiji na vitongoji na mitaa wasaidiane na walimu kuboresha elimu katika maeneo yao, kwa kuwa hao watu wapo kwenye eneo husika. Walimu sasa, kama mkuu wa shule anakaa mbali, hatuna uwezo wa kujenga nyumba za kutosha za walimu katika eneo hilo. Kwa mwalimu anakuja shuleni baada ya muda fulani, anaweza kaa labda kata kaa ya pili au kata ya tatu, lakini mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa yuko pale pale. Kwa wasaidiane pia katika kusaidia kwamba usalama unakuwepo, lakini watoto wanaenda shule. Na kama kuna changamoto zile kubwa, basi kuna kuwa na wakuu wa wilaya wanawasiliana ili kuweza kusaidia hali ya shule iweze kuimarika. Wako wanafunzi wengine pia wanakuwa na viburi mashuleni, makundi mabaya, kuongozana. Kuta mwanafunzi mtoto anasoma, lakini marafiki zake ni wa mtaani na wale kumsubiri pale shuleni wanazidi kumbadilisha tabia na kuwa tabia mbaya zaidi. Kiongozi wa serikali akiona hali hiyo inaendelea, inabidi aweze kuchukua hatua ili watoto waweze kusoma. Lakini hii pia inaendana, wako maeneo ambayo mashule hayana uzio, kwa watu wanapita pita tu pale, wazuri na wabaya, lakini bado wadau wa elimu wanaweza wakapanga namna ya kusaidia ili kuwa na uzio hata temporary tu wa miti au nyaya zile wavu, ili kuhakikisha kwamba wakati wote wa shule basi watoto.
Hii ni sehemu sahihi kwa sababu wiki moja iliyopita, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia jeshi letu la polisi tumefufua upya dawati letu la jinsia na watoto na tumezindua kampeni ya ukatili wa kijinsia Kisarawe basi. Ukatili wa kijinsia Kisarawe basi. Na kukuonesha kwamba tunamaanisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu pekee ambao hii nadhani ni historia haijawahi kutokea. Nyinyi Wazaramo mtaniambia tofauti, Mheshimiwa Diwani. Tumeweza kutoa hukumu kwa watu 8 ambao walibaka mabinti zetu, ikiwemo baba aliyembaka mtoto wake wa darasa la 4. Mahakama yetu ya wilaya ya Kisarawe imetoa kifungo cha miaka 30 jela kwa baba mzazi aliyembaka mtoto wake. Lakini pia tumepata kesi mbili ambazo zimefikishwa mahakamani na kutolewa hukumu pia ya miaka 30 watoto, kuna watu waliwapa mimba watoto wetu. Kwa hiyo serikali ya wilaya ya Kisarawe haitavumilia mtu yoyote anayenyanyasa na anayefanya ukatili kwa watoto wetu. Kama wazazi mtashindwa kulinda hawa watoto wenu, sisi tutalinda kwa niaba yenu, na kazi tunaifanya nadhani mnaiona. Kwa sababu sasa imekuwa ni changamoto kubwa, unakuta familia, nadhani imeona ile igizo imeonyesha kweli hii ndo hali halisi. Familia, mtoto anapata changamoto, nyinyi ndio mnakuwa wa kwanza kukwamisha. Na hata kwenye taarifa yangu hii nikisoma, Mheshimiwa mgeni rasmi, unakuta kwamba kuna kesi hapa imeshindikana kwa sababu mtoto anatishiwa asiendelee na ushahidi mahakamani. Familia inatafuta njia zingine za kusuluhisha nje ya mahakama. Kwa mantiki hiyo mtoto anakosa haki yake. Alafu baadaye mtoto akiharibikiwa tunaanza kujilaumu, imekuwaje yule mtoto ameharibikiwa, ilhali sisi kama familia na jamii tumeruhusu hali hii kutokea. Sasa sisi serikali ya wilaya ya Kisarawe tumejipambanua na tumejiweka wazi kabisa, na uzuri tunashirikiana vizuri sana mahakama. Hii ni mihimili tofauti, lakini lazima tushirikiane. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa masuala ya mahakama ni lazima niweze kufuatilia na kushauri, na wote tuna understanding moja kwamba ni lazima tusimamie hizi kesi, na kukiwa kuna changamoto yoyote ya utoaji wa ushahidi tunawasiliana na kuhakikisha changamoto zile zinatatuliwa haraka ipasavyo, ili mwisho wa siku watoto wetu wapate haki yao. Watoto oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la mimba za utotoni limekuwa ni changamoto kubwa sana katika wilaya yetu ya Kisarawe. Zimesoma hapo takwimu na afisa yetu wa ustawi wa jamii na nchi nzima kiujumla. Katika taarifa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mwaka 2018 wameweza kurekodi jumla ya kesi za mimba za utotoni 1000 katika jumla ya mikoa 10. Na katika wilaya yetu ya Kisarawe kuanzia Januari hadi Oktoba 2019 jumla wanafunzi 40 wamepata mimba wakiwa sekondari, 38 na msingi, na hii inaashiria hali ya hatari na serikali kuanza kuchukua hatua kuanzia ngazi ya taifa, mkoa na wilaya ili kupunguza tatizo hili.
Nchi yetu ikiwa ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha haki za watoto wa kike zinalindwa, na hii tunashukuru leo hii shirika la UNESCO limetambua na kuunga mkono jitihada za kutokomeza mimba za utotoni na kuanzisha mapambano yao katika wilaya ya Kisarawe. Na naomba niseme UNESCO mmesema mlivutiwa kuzindua kampeni ya kitaifa Kisarawe kwa sababu ya kampeni yetu Tokomeza Zero Kisarawe. Na sisi tunaelewa na tunatambua elimu haiwezi kufanikiwa pasipokuwa na ulinzi kwa mtoto. Na kwa mantiki hii, mwaka huu serikali ya wilaya ya Kisarawe ilifanya harambee ambayo imekuwa ni harambee ya kihistoria ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe na mkoa wetu wa Pwani, kukusanya fedha kwa ajili ya kujenga shule yetu ya kwanza ya watoto wa kike peke yake. Lengo likiwa ni kutengeneza kizazi kipya cha watoto wa kike ambao wanalindwa, ambao wana uwezo wa kujiendeleza, ambao wanakuwa ni role models kwa watoto wetu hao wote wa kike. Na tumeona mfumo huu umefanyika kwenye mikoa mingine, maeneo mengine, kwamba kuna shule za sekondari za watoto wa kike pekee, wanalindwa vizuri, wanasoma vizuri, na wakitoka pale wanakuwa ni watu wa mfano, na tunataka kupata watu wa mfano kutoka katika wilaya yetu ya Kisarawe. Kwa hivyo wilaya ya Kisarawe imeshajipambanua vizuri kabisa. Kazi kwenu wazazi, kazi kwenu wanafunzi kuweza kutumia fursa hii ya kipekee. Ndugu wananchi wenzangu, madhumuni ya kuendelea na mapambano dhidi ya mimba za utotoni na mimba zisizotarajiwa ni kutokana na madhara mbalimbali ambayo yanatokana na mimba za utotoni, ikiwemo kukatishwa masomo na kusababisha familia kuendelea kuwa maskini kutokana na gharama zilizotumika kumsomesha mtoto, lakini pia madhara mengine ya kiafya kutokana na kuzaa katika umri mdogo. Lakini mimi niendelea kusema hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa mara ya kwanza amefanya elimu bila malipo kidato cha kwanza kuanzia huku primary mpaka sekondari kidato cha 4. Hii ni fursa, kwa sababu hii ni fursa kwa watoto wetu wa kike na wa kiume kujiendeleza. Ikitokea mtu yoyote anataka kumkwamisha mtoto huyu kujiendeleza na kuna fursa ya elimu bila malipo, basi sisi serikali tunaona ni lazima tuendeleze haya mapambano ili kusiwepo na mtoto yoyote anayebaki nyuma. Magufuli oye! Lakini pia napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wasichana wote ambao wako shuleni na wamejitunza, wanasikiliza wazazi na wameona umuhimu wa kujiendeleza na hawajapata mimba. Takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa serikali yetu imesimamia kidete kuhakikisha mtoto wa kike analindwa, kwa kuwa kiujumla anazo changamoto nyingi kuliko mtoto wa kiume. Ingawaje Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kesi nyingine hapa nilipokea kutoka kwa afisa ustawi wetu wa jamii, nadhani kata ya Maneromango, anazungumzia babu kumlawiti mjukuu wake. Babu kumlawiti mjukuu wake. Sasa nadhani tunaelewana kwamba ustawi wa jamii mna kazi kubwa kuelimisha hizi familia na jamii. Kama watu wanatumia hizi kama ushirikina, haya ni masuala ya kizamani jamani. Sasa tuko dunia nyingine, tubadilike. Mtazamo wa serikali ya Tanzania kwa kutambua na kuona umuhimu wa watoto wa kike, iliamua kutunga sheria ya mtoto, sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, pia sheria ya elimu ya mwaka 2003 ili kuwalinda watoto wa kike dhidi ya mimba za utotoni, ndoto ya kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati wa viwanda chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu wananchi, pamoja na hayo, wilaya ya Kisarawe kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kama vile mashirika yasiyokuwa ya kiserikali imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa watoto wa kike wanalindwa na kupatia haki zao na kuimarisha fursa kwa watoto wa kike ili kuwalinda dhidi ya mimba za utotoni. Ujenzi wa shule ya wasichana Kisarawe ambayo kwa sasa ipo kwenye ujenzi ni kielelezo tosha. Aidha, nawashukuru na kuwapongeza wazazi na walezi ambao wamekuwa mstari wa mbele kutekeleza wajibu wao wa kuwalinda watoto wa kike dhidi ya mimba za utotoni. Pamoja na changamoto tunazoziona, lakini wapo wazazi na walezi ambao bado wanaweza kuwasimamia watoto wetu, na nadhani watoto hao tunaowaona wanatoka kwenye familia ambazo zinaelewa umuhimu wa kuwalinda watoto wa kike, lakini pia kuwasomesha na kuwaendeleza. Lakini kama nilivyosema pale awali, baadhi ya wazazi, walezi na jamii wamekuwa sehemu ya ushiriki wa kuwatia mimba watoto ingali wapo masomoni, ambayo imekuwa ikitia hasara serikali, ambayo kwa sasa imekuwa ikigharimu elimu ya msingi na sekondari bila malipo. Ndugu wananchi, katika kupambana na hili, wilaya inashirikiana na wadau wengi wa maendeleo kwa maana ya NGOs katika kuendesha kampeni mbalimbali za kumuinua mtoto wa kike ikiwemo Tokomeza Zero Kisarawe, Imeanzisha timu ya ulinzi na usalama ya mtoto wa kike ya wilaya inayosimamiwa na maafisa ustawi wa jamii ili kusimamia ulinzi na ustawi wao na kuwawajibisha wale wote wanaokiuka haki za watoto, hasa watoto wa kike. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaendelea na tukio hili, nimepata ujumbe mfupi kutoka kwa mwalimu mkuu ambaye yeye anasema amemleta mtoto, anamleta hapa, kuna mchungaji kambaka mtoto wa kike kwenye kata yake, na amesema mkuu wa wilaya, tunamleta huyu, tumemkamata na tunamleta polisi. Wakuu wa shule oye! Haya ndo tunataka kuona, maanake pia tuna hizi takwimu, lakini tunaamini kuna under reporting, kwa maana kuna wale ambao bado hawajaripotiwa, lakini tukipata wadau ambao wanatusaidia kutoa taarifa na kuleta hizi kesi kwenye mamlaka husika, basi tutafanikiwa kuwaumbua, lakini pia kutokomeza kabisa hii changamoto ndani ya wilaya yetu. Aidha, katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari 2019 hadi Oktoba 2019, jumla ya kesi 8 yanayohusu kutia mimba wanafunzi zilipokelewa na kufikishwa katika mahakama ya wilaya. Kesi 3 ndio zilitolewa maamuzi na mahakama, ambapo kesi moja ilikuwa ya mtoto kumpa mimba mtoto mwenzie. Bado tunahitaji sana kutoa mafunzo kwa watoto kuweza kujua kuhusiana na mabadiliko yao ya kimwili ili waweze kujua jinsi gani wanaweza kuhusiana kati ya wenyewe kwa wenyewe kuepukana na hizi changamoto. Lakini kesi moja mtuhumiwa aliachiwa huru, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kukosekana kwa ushahidi. Bado unaendelea kusikilizwa. Lakini kesi moja imeondolewa na wahusika kuachiwa huru kwa sababu mbalimbali ikiwemo ushahidi kutojitosheleza, mashahidi kuto kufika mahakamani, kwa kuwa kesi nyingi za ubakaji kwa watoto wa kike zinahusisha zaidi ndugu wa karibu, na hii imekuwa ni changamoto na nyinyi ni mashahidi, hivyo kupelekea kwamba wanataka kumalizana nyumbani kindugu, na sio hivyo.
Ni kubwa. Kwa mujibu wa taarifa juu ya ukatili dhidi ya watoto ya mwaka 2009, watoto watatu wa kike kati ya 10 wamewahi kufanyiwa ukatili wa kingono, tatizo ambalo pia linasababisha mimba za utotoni. Takwimu za elimu za mwaka 2017 zinaonyesha watoto walioacha shule za msingi kwa sababu ya mimba za utotoni walikuwa 594 na shule za sekondari walikuwa 4299. Binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu ili ampende na amtumikie pamoja na wajibu wa kuutunza na kuujaza ulimwengu. Mwanadamu ana wajibu wa kuanzisha familia na kutoa malezi bora kwa watoto kulingana na fundisho mema ya dini na jamii, wajibu ambao mtoto hawezi kuuchukua. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya habari zinaonyesha kuwa mimba za utotoni au mimba za udogoni zimekuwa ni tatizo ambalo haliwezi kupewa kisogo na viongozi wa dini. Tunafahamu kuwa athari za kiafya zitokanazo na mimba za utotoni ni kubwa sana. Baadhi ya athari hizo ni kupungukiwa damu wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua, kupata tatizo la fistula, watoto kuzaliwa njiti, matunzo duni ya watoto, vifo vinavyotokana na matatizo ya uzazi kwa mtoto husika. Mimba za utotoni au udogoni zinasababisha pia matatizo ya kisaikolojia na msongo wa mawazo kwa watoto wetu wa kike, hali ambayo huleta athari mbaya kwa mtoto mtarajiwa. Mimba za utotoni au mimba za udogoni zinamnyima mtoto wa kike fursa ya kuendelea na masomo, hivyo kuathiri maisha yake na mtoto anayezaliwa. Athari za kisaikolojia na kihisia kwa wazazi na walezi zitokanazo na watoto wao kupata ujauzito wakingali bado wadogo ni kubwa na zisizopimika. Kutokana na kukithiri hali ya ukatili dhidi ya watoto ikiwemo mimba za utotoni au udogoni, sisi viongozi wa dini tuliokusanyika hapa wilaya ya Kisarawe leo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2019, kwa umoja wetu tunatamka kuwa: moja, tunatambua kwamba suala la ukatili kwa watoto na mimba za utotoni au mimba za udogoni Sio la taasisi moja, bali ni suala la uwajibikaji wa pamoja likihusisha serikali, asasi zisizo za kiserikali, asasi za kidini, wadau wa maendeleo, jumuiya na familia. Tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali na wadau katika kupambana na tatizo la ukatili dhidi ya watoto. Tunapinga kwa nguvu zote ukatili dhidi ya watoto ikiwemo mimba za utotoni au mimba za udogoni. Hivyo sisi viongozi wa dini tunaazimia kuwa: moja, tutawahimiza waumini wetu kupitia nyumba zetu za ibada, mifumo yetu ya utoaji habari na malezi ili wawe na weledi wa kuzungumza na watoto wao kuhusu afya ya uzazi kulingana na imani zao za dini na kujenga mazingira ya uwazi, ukweli na uwajibikaji. Na pili, tutatumia fursa yetu kama viongozi wa dini kwa kuweka kipaumbele katika mipango kazi yetu utoaji elimu kwa watoto wa kike kama silaha muhimu ya kumkomboa kimaisha ili kuwa na familia bora kama nyenzo muhimu itakayomkinga dhidi ya mimba za utotoni.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo tukiwa salama. Namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri na wataalamu wake alioambatana nao kuweza kuwa nasi asubuhi ya leo. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jokate Mwegelo na wataalamu wa ofisi yake na halmashauri ya wilaya Kisarawe, kwanza kwa kuwa wenyeji wa shughuli hii ya uzinduzi wa kampeni kitaifa, lakini kwa kukubali kutupokea kufanyia tukio hili katika wilaya yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunatambua ukubwa wa tatizo la mimba za utotoni. Wataalamu wetu wa Wizara ya Afya wamezungumza, lakini pia wenzetu wa Kisarawe wametuambia mimba zinazokatisha masomo ya watoto wetu. Kwa UNESCO inatambua jitihada zinazofanywa na serikali na pia taasisi za kidini na wadau katika mapambano dhidi ya mimba za utotoni. Na katika kutambua ukweli huo, ndio maana UNESCO imedhamiria kuzindua kampeni hii ya kupambana na mimba katika umri mdogo, ikienda na kauli mbiu yetu ya hebu tuongee kuhusu mimba za katika umri mdogo, na inasema mimba wakati muafaka. Hebu wale wenye ujumbe wa kampeni hii tunyooshe juu vibao vyetu tuvione. Nyosha juu. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii ina malengo makuu mawili. Kwanza ni kukuza uelewa kwa wazazi, walimu, wanajamii kuhusu matokeo hasi ya mimba katika umri mdogo kama sehemu ya kampeni ya kutokomeza mimba katika umri mdogo. Mbili, inalenga kushawishi utoaji wa elimu za stadi za maisha, afya ya uzazi na huduma, ikiwa ni pamoja na kuwapa wasichana nafasi mbadala za kusoma, kwa maana ya wenzetu Waingereza wanasema alternative learning opportunity, kupitia elimu mbadala na elimu ya watu wazima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee nitumie nafasi hii kupongeza juhudi za mkuu wa wilaya ya Kisarawe hasa kupitia kampeni yake ya Tokomeza Zero na Mwache Mtoto Asome.
Vigelegele akina mama, makofi kwake.
Nikakutambua jitihada hizi, ndio maana shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO imeamua kuunga mkono jitihada zake kwa kuzindua kampeni hii ya kutokomeza mimba katika umri mdogo hapa Kisarawe. Pamoja na maendeleo yaliyofikiwa katika nyanja za elimu ya msingi, takwimu zilizosomwa hapa mgeni rasmi, sote tutakubaliana kwamba zinaonyesha kuwa tatizo la mimba katika umri mdogo bado ni kubwa Miongoni mwa jamii zetu. Ni kwa sababu hiyo UNESCO kupitia kampeni hii itatumia vyombo vya habari kwa maana ya redio na redio za kijamii, makongamano, washa, vipeperushi na mitandao ya kijamii kufikisha elimu na taarifa mbalimbali katika jamii, ikiwa ni pamoja na kuweka wazi visababishi na athari za mimba katika umri mdogo.